Ni virusi ambavyo vimeleta kiwewe kote duniani na haswa kwa walio nchini Uchina. Zaidi ya watu 24,000 wameambukizwa na virusi hivi vya korona, huku watu 490 wakifariki nchini Uchina. Katika mji wa Wuhan ambapo inadaiwa kuwa chanzo cha virusi vya korona, Wakenya 85 wamesalia pale huku wakizidi kujawa na wasiwasi. Tulipata kuzungumza na familia moja ya Wakenya ambao tutabana majina yao kwa ajili ya usalama wao. Jamaa huyu ameishi hapa kwa zaidi ya miaka 3 huku akiendelea na masomo yake pamoja na mkewe na mwanawe.
The situation currently remains critical. The number of infected people is rising every day.
La kuwatia moyo zaidi ni kuwa mkewe ana mimba ya miezi 5. Changamoto kuu ikiwa ni kupata matibabu.
Incapacitated us in many ways, especially for those of us who have underlying medical attention required, for those of us who are expectant, for those of us who have had just basic medical needs. We cannot go to the hospitals for fear of being infected with the virus.
Baadhi ya mataifa yamewahamisha raia wao, ingawaje kwa Wakenya hiyo imekuwa tu kama ni ndoto.
Everything here is on lockdown. The transportation is not working. All shops are closed. All pharmacies are also closed. The hospitals are packed with patients. So it's quite a tough life for us.
Huku mitaa ya Wuhan ikisalia bila yeyote na wengi wakizidi kufariki kutokana na virusi vya korona, wanairai serikali ya Kenya kuwategea sikio tu. Kimani Githuku, K24, saa 1.